Naba nararuhiye iki nabonye umwami wanjye wancunguye? Naba nararuhiye iki ntagiye mu bwami bwo mu ijuru? Naba nararuhiye iki ngo ndimo kujya kuvuga ubutumwa, ijuru mvuga sinzarigeremo, kandi ndi umwe mu bariharanira? Naba nararuhiye iki nabonye umwami wanjye wancunguye? Naba nararuhiye iki ntagiye mu bwami bwo mu ijuru? Naba nararuhiye iki ngo ndimo kujya kuvuga ubutumwa, ijuru mvuga sinzarigeremo, kandi ndi umwe mu bariharanira? Mu gitondo ku isabato benshi babyuka bajya mu masoko, abakozi mu biro bakinjiza, abacuruzi bakabona icyashyara, abajya kwinezeza bakajyayo, abahinzi mu mirima bahinga, naho wowe ukaza gusenga. Ibyo ni byiza nshuti mwene data, ariko ikibabaje muvandimwe muri ibi ngibi bivuzwe hejuru, nuko wabura isuka buri ijuru, kandi uri umwe mu bariharanira. Naba nararuhiye iki nabonye umwami wanjye wancunguye? Naba nararuhiye iki ntagiye mu bwami bwo mu ijuru? Naba nararuhiye iki ngo ndimo kujya kuvuga ubutumwa, ijuru mvuga sinzarigeremo, kandi ndi umwe mu bariharanira? Naba nararuhiye iki nabonye umwami wanjye wancunguye? Naba nararuhiye iki ntagiye mu bwami bwo mu ijuru? Naba nararuhiye iki ngo ndimo kujya kuvuga ubutumwa, ijuru mvuga sinzarigeremo, kandi ndi umwe mu bariharanira? Ivugabutumwa rirakorwa, tugahamagarira abantu kwihana, haboneka ababatizwa, tuti Imana uhabwe icyubahiro. Ariko natwe turi mu itorero, twanditswe mu bitabo by'itorero, ariko mu bitabo byo mu ijuru ntabwo twigeze tugerayo. Twabaye ingwingiri mu by'umwuka. Birababaje nshuti muvandimwe, twabaye ibyapa biyobora abandi, ariko ntidukura mu by'umwuka. Naba nararuhiye iki nabonye umwami wanjye wancunguye? Naba nararuhiye iki ntagiye mu bwami bwo mu ijuru? Naba nararuhiye iki ngo ndimo kujya kuvuga ubutumwa, ijuru mvuga sinzarigeremo, kandi ndi umwe mu bariharanira?
Kitu pekee nataka kukwambia siku ya leo, kubali kumudu gharama.
Waba wararuhiye iki udasiba mu materaniro?
Hata ungemwacha huyo uliye naye ukaamua kwenda kuoa mwingine, naye ni mtu, sio malaika.
Waba wararuhiye iki udasiba kuza mu isabato?
Utamkuta tena ndo ana mapungufu kuliko hata yule wa kwanza. Unajua kuna kitu ambacho watu hawajui. Ni afadhali kuvumilia ni afadhali kuvumiliana na mtu ambaye umeshakaa naye kwa miaka kadhaa kuliko kwenda kumwanza mtu ambaye humjui kabisa.
Waba wararuhiye iki udasiba kuza mu mavuna? Ijuru mvuga ntuzarigeremo, kandi uri umwe mu bariharanira.
Itakugharimu zaidi. Kwa hiyo mwingine anafikiri mimi ningepata mwanamke mwingine ndo ningeweza kuwa na amani. Kwani huyo wakati unampata mara ya kwanza ilikuwaje? Si ulikuwa na amani naye? Na kwa taarifa yako, ukishindwa kukaa na mke wa kwanza, nina uhakika huwezi kuishi na mwanamke yeyote. Biblia inasema wala usimtende hiana mke wa ujana wako.
Abavugabutumwa muvandimwe benshi bavuga ko Yesu agiye kugaruka, ahubwo uti ibyo ntacyo bimbwiye, ndavuga genda ejo haraza undi.
Hapa acha nizungumze kitu na wababa. Wababa wengi wanawatenda hiana wake zao. Wababa wengi wanawafanyia mambo ya hiana wake zao.
Aho mwavugiye ngo Yesu azaza, yewe ibyo maze no kubirambirwa, reka azaza namenye iya ruguru, niko bihoze yishe umuserebanya.
Na wakati mwingine wanawake wanajinyamazia tu huko ndani. Lakini vitu wanavyofanyiwa ni vitu vya kinyama, ni vitu vya kikatili. Leo nataka kuzungumza na ninyi wababa. Ole wako wewe unayemtenda hiana mke wa ujana wako ambaye mliunganishwa kwenye madhabahu takatifu, lakini leo unamtenda mambo ya hiana.
Kandi inshuti igihe kigiye kuza, ushaka habera amavu ntuhabure. Igihe cyo kwakira ubutumwa niki, imbabazi zikiri mw'iyi si.
Mungu anakuona. Narudia tena, Mungu anakuona. Kuna wababa anamwachia mke wake hela ya matembele, yeye huko anakula nyama choma na spendi, yuko tayari kuwanunulia watu bia kwenye huko wapi, kwenye maklabu huko wanalewa, huku familia yake inaishi maisha magumu.
Naba nararuhiye iki nabonye umwami wanjye wancunguye? Naba nararuhiye iki ntagiye mu bwami bwo mu ijuru?
Mungu anakuona.
Naba nararuhiye iki ngo ndimo kujya kuvuga ubutumwa, ijuru mvuga sinzarigeremo, kandi ndi umwe mu bariharanira.
Yuko tayari kuwapa watu hela huko barabarani, huku mke wake anaishi maisha ya tabu. Mungu anakuona baba. Kumbuka uliahidi kumtunza huyo mke. Inafika mahali ukimwangalia mke wako, unajua kwa nini umeanza kuona mke wako Hayupo kama zamani.
Waba wararuhiye Mudiyakoni wicaye aha, waba wararuhiye muririmbyi w'ubu butumwa, waba wararuhiye muyobozi nawe uri hano, ijuru ry'ikanduza rigeremo, kandi uri umwe mu bariharanira.
Kwa sababu wakati yupo kwao ulikuta anatunzwa, ulikuta anapaka mafuta mazuri, ulikuta anavaa vizuri, ndio ukampenda wewe, ndio ukavutiwa naye wewe. Manake alikuwa na matunzo. Amefika kwako sasa, unampa mafuta ya kula, unamwambia ndio upake mafuta ya kula au mafuta ya wanafunzi yale ya Medicare, ndio unampa mke wako. Mungu anakuona, na wakati pesa unayo.
Igihe cyo kwakira ubutumwa niki, imbabazi zikiri ku iyi si.
Mbona pesa za kuwanunulia watu bia unazo? Kwa nini usimnunulie mafuta mke wako mazuri akapaka?
Igihe cyo kwakira ubutumwa niki, imbabazi zikiri ku iyi si.
Kwa nini usimpendezeshe mke wako akaonekana mwanamke katikati ya wanawake? Umeshindwa kutunza wa kwako, matokeo yako unakodolea macho wake wa wenzako mabarabarani, kwa sababu huwezi kutunza mke wako. Lakini kumbe mke wako huyo kama akitunzwa ni mke bora, ni mke mzuri. Na kwa taarifa yako wa baba, mnisikilize, hakunaga mwanamke mbaya. Mwanamke ubaya wake unakuja baada ya kukosa matunzo. Kama nilivyokuambia, huwa ukilipanda usilitunze litakuwa baya tu. Na ndio maana saizi mke wako hata akicheka humuelewi, yani huoni kama hata tabasamu lake linaeleweka. Kwa nini? Umekosa kumtunza. Lakini mke wako ni mrembo sana kama utamtunza. Wewe anza tu kumpa matunzo, utashangaa atabadilika. Wakati mwingine umemwacha mke wako rafu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe unashindwa kumtambulisha mbele za watu. Kuna wababa wamewacha wake zao wapo hapo tu. Sasa hata akiwa mbele za watu anaogopa kumtambulisha mke wake. Au hata akiwa na safari, yeye anatangulia anamwacha nyuma, maana anaogopa kwa sababu mke wako hafananii na wewe ulivyo. Mke wako hafananii na kiwango cha pesa ulicho nacho. Wababa, acheni mambo ya hiana, usimtendee hiana mke wako. Alafu mke wako unajua ana sehemu katika kukubariki wewe. Narudia tena, wanaume mnaonitazama, mke wako ana sehemu katika kukubariki wewe. Mke wako moyo wake ukiumia ukasononeka kwa ajili yako, hata wewe huwezi kubarikiwa. Inawezekana sio leo, lakini kesho utakuja kuona madhara. Yale maumivu ya mke wako huwa mbele hayakutengenezei kitu kizuri, anakutengenezea matatizo. Usipende kuumiza moyo wa mke wako. Kazini unatoka saa 10.